Ni heka heka za dabi ya Kariakoo na mitaa tuliyopo hivi sasa Wispoti TV pamoja na Omari hapa ni Buguruni, na kubwa hasa ni tunajadili kile ambacho kinazungumzwa kuelekea dabi yenyewe tarehe 20 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2024. Tunakwenda kushuhudia mbungi, mechi ambayo Young Africans wapo uwanja wa nyumbani na Simba wapo ugenini. Taarifa mmeziona na wengine wameshuhudia, Simba imekwenda Zanzibar kuweka kambi. Nipo na Omari kuzungumza naye kwa sababu amepata nafasi ya kushuhudia Simba ikienda kuweka kikosi, kuweka kambi kule visiwani Zanzibar. Bana Omari, mambo vipi?
Poa, niambie ndugu yangu.
Uko vizuri Omari?
Nashukuru alhamdulillah.
Mambo yanakwendaje kaka?
Fresh mwanangu.
Fresh kabisa.
Mule mule ndugu yangu.
Unyama ni mwingi.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Bana, umewashuhudia Simba Sports wakienda visiwani Zanzibar.
Hawa watu nimewashuhudia, lakini nimewashuhudia katika hali ya unyonge sana. Kwa kweli wamepita wakielekea visiwani Zanzibar. Hatujajua lengo ni nini la kwenda Zanzibar kwa sababu wamepita kama watu ambao wanakwenda msibani. Kwa hiyo hatukujua kama labda kuna
We Omari, pale wamepita kama wanaenda msibani tena?
wamepita kama wanaelekea msibani. Kwa hiyo hatujui kama wanaenda kambi au wanakwenda msibani kwa sababu wamepita mafungu mafungu, kwamba tumeona kwamba ni watu ambao wanapita wana huzuni.
Sio kambi.
Kwa hiyo mimi nimehisi kwamba labda pengine kuna msiba kwa sababu si hatuzoea kwamba kuona watu wanakwenda kambi. Lakini upande mmoja amenufaisha kwa sababu ametumia usafiri wangu Zanfast Ferry. Kwa hiyo
Wamepanda usafiri wa uhakika na usalama zaidi.
wamenifurahisha kwa sababu ametumia usafiri wangu. Kwa hiyo kwanza amenipa faida, lakini pia vile vile pia amenihuzunisha kutokana na hali zao walizokuwa nazo. Lakini pia mimi nimenufaika, kampuni imenufaika. Wametumia usafiri wa haraka na ambao hauna usumbufu, ni wa muda mfupi kabisa bila matatizo yoyote. Kwa hiyo hichi kidogo kwangu mimi kimenivutia. Kwa hiyo mengine tena wao watajuana wenyewe. Wamepita pale kinyonge na natia huruma. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba watu wako dhaifu hali. Kwa hiyo tumemwona Benchika akipita pale katika hali ya huzuni na baadhi ya viongozi wao na wachezaji, ingawa walikuwa wakipita mmoja mmoja, lakini wanaonekana kwamba ni watu ambao hawana furaha, ni watu ambao kama wanakwenda kujificha kiufupi. Kwa hiyo wao wameelekea Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu, visiwa uchumi wa bluu, wametumia usafiri wetu Zanfast Ferry, wamefika salama. Lakini mengine tena mimi sipendi sana kuwasifia.
Omari, wametumia ndege ya baharini, ndege ambayo inasafiri kilomita kadhaa kwa lisaa kufika pale visiwani Zanzibar. Unadhani ni kwa nini Simba wameona umuhimu wa kuvitafuta visiwa vya marashi ya karafuu kwa ajili ya maandalizi ya dabi hii ya Kariakoo, Young Africans wao wakisalia viwanja vyao pale Avic Town?
Sisi kwa upande wa Yanga tumeona kwamba haina haja ya kuhangaika na hii dabi ambayo iko mbele yetu. Hii dabi ni nyepesi, ingawa dabi ina heshima yake, lakini kwa dabi ya hii inayoelekea mbele yetu tunaona kwamba ni dabi nyepesi. Kwa hiyo wao raha kubwa ambayo wameipata Simba ni kupanda Zanfast Ferry. Hakuna kingine ambacho wamekipata. Watastarehe kwa kupanda usafiri wa haraka na salama. Lakini ukija kwenye pitch, ukija uwanjani tarehe 20, huzuni inarudi pale pale. Kwa hiyo sisi tumeona tutulia Avic Town, haina haja ya kusumbuka, haina haja ya kwenda huku na kule. Tunasubiria tarehe 20, pamoja na kwamba wao wanajipa matumaini kwamba labda wao wanapokuwa vibaya sisi tukiwa vizuri wanaweza kupata matokeo. Hayo mambo kwa sasa hakuna tena. Timu yao ni mbovu, kitakachofuata tarehe 20 wanapigika. Wakija uwanjani mashabiki sawa, hawakuja sawa, tutaingia wenyewe, tutajaza uwanja wenyewe. Wakisusia mechi watajuana wenyewe. Sisi watakapokuja uwanjani kuwapiga tu. Tuliwapiga tano raundi ya kwanza, raundi watakula 7. Hiyo wakitaka nakula 7, hawataki wanakula 7. Hawana chochote cha kufanya, hawana popote pa kuelekea. Hizi 7 haziepukiki. Tunasubiri tarehe 20 ya watu wale tena goli 7 kwa mara ya pili. Tunasimamisha mnara, tunaongeza tena 2. Hii itakuwa ni mwendelezo. Tutakuwa hatuna huruma nao, tutakuwa hatuna tena imani nao, kwa sababu watu wanapopata nafasi ya kufunga wanachonga sana, wamekuwa wakiongea sana. Kwa hiyo tumeona kwamba tusiwape nafasi, pamoja na kwamba ni wabovu, lakini acha tupige bao munchwari, tunapiga pale pale tena. Ubovu wao sio tujalishi, sisi tunapiga, hakuna huruma.
Omari, nikukatishe. Bana, dabi ina mambo mengi na maandalizi yake si mepesi mepesi kama ambavyo mechi nyingine Simba anakwenda kukutana na Ihefu au Young Africans anakwenda kukutana na Singida. Maandalizi yake kidogo yanapewa uzito kulingana na heshima ya timu zote mbili, namna ambavyo zimekuwa na upinzani.
Young Africans imerudisha mechi kwa wazee. Unadhani ni kwa nini raundi hii ni wazee na si wachezaji kama ambavyo imezoeleka kwa Yanga kufanya hivi?
Kwa sababu tumeshtukizia michezo hao wenzetu kwamba kuna kona kona anaweza akazifanya. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa wachezaji wetu wana morali au mchezo. Lakini pia watu hawana chochote katika pitch. Michezo labda ni nje ya uwanja. Kwa hiyo huku nje ya uwanja ila tunakabidhi wazee. Kwa hiyo wao chochote ambacho watafanya, sababu tumeshuhudia baadhi ya michezo ambayo wanacheza, tunaona mambo ambayo wanakuwa wanayafanya, mara anafukia irizi, mara anafukua hichi, mara anafanya michezo hii. Kwa hiyo hii dabi sisi tumewaachia wazee kwa sababu wachezaji wana morali na wachezaji wapo sawa. Wachezaji unapouliza kuhusu dabi kwamba nahisi kwamba kama kuna mechi ya Mtibwa tu IF haipi tena uzito. Kwa hiyo uzito wao wanaipa wao Simba wenyewe kwa sababu wanajua kwamba anakwenda kufungwa tena. Kwa hiyo kama anakwenda kufungwa tena nini wafanye? Kwa hiyo sasa kuna mambo ambayo wanataka kuyafanya ambayo kwa ni nje ya uwanja. Kwa hiyo mambo nje ya uwanja tunakabidhi wazee. Kwa hiyo wazee wao ndio watashughulikia, watadili nao watu. Wakija kwenye pitch ina maana atakula nyingi. Kwa hiyo aidha anaweza kupunguza goli kwa kutumia makando kando nje ya uwanja au kutafuta njia zote za kona kona. Kwa hataki wapunguze goli, tunataka ule mnara wa 5 usimame, alafu ongezeke tena 2. Hicho ndio tunachokitaka kwa sasa.
Mnavyojipanga na wao ndivyo wanavyojipanga, na kubwa hasa wanajipanga kuilinda heshima, hawataki kufanywa kupigwa nje ndani, kwa maana ya kwamba nyumbani pamoja na ugenini. Unadhani inaweza ikawa ni rahisi kusimamisha minara ambayo unaizungumza hivi sasa, Omari?
Heshima ni wachezaji ambao wana quality, wachezaji ambao ni professional, wachezaji ambao wana viwango. Ukiwa na wachezaji ambao hawana viwango, ukiwa na wachezaji ambao ni wabeche, hakuna heshima yote ambayo utaipata. Kwa hiyo hayo mawazo kwamba labda wote timu yao ikiwa imedhofu kwamba Yanga inapokuwa vizuri dabi iheshimiwe, kwa sababu chochote kinaweza ikatokea katika dabi, lakini lazima una wachezaji ambao ni high quality, lazima una wachezaji ambao unawaamini. Leo hii una wachezaji lakini hauwaamini, hauna striker ambao unamwamini, hauna goalkeeper namba 1, unakwenda kupataje matokeo kwenye dabi? Unapata matokeo kwenye dabi wakati unakwenda uwanjani ukiwa na first 11, nani striker, nani goalkeeper namba 1, lakini unakwenda uwanjani mpaka muda huu haujui uende na mfumo gani, haujui nani ukampange, haujui kama uweke striker au utie viungo watupu, kwamba unakuta kwamba kocha anapata wakati mgumu. Hata juzi alipocheza na nani Ihefu kule tuliona alicheza na Ihefu Benchika.
Singida. Simba, sawa. Simba wamecheza na EF.
Tuliona kwamba alikaa uwanjani zaidi ya nusu saa. Kwamba alikaa nusu saa, alijinamia pale mpaka walienda security.
Hivi nusu saa iliisha pale.
Bana mzee, mchezo umemalizika, toka nje. Kwa sababu yule anatafakari kwamba bana mimi timu inanifia, lakini kwa nini nifie mimi? Yule ni kocha ambaye ana CV kubwa. Kwa hiyo ile timu kusema kwamba inamfia mikononi mwake, nakuta kwamba kama anashusha CV. Ile timu itakana mfie Ngunda au mfie Matola, lakini leo inakufia mikononi kwa Benchika. Ili swala Benchika hatakubali. Nadhani mechi ambayo anaangalia Benchika ni mechi ya dabi hapa mbele. Ikisha yakipigika na maana anaondoka. Hawezi kubali hichi.
Hivi hii imebaki kama dhamana kwake kusalia ama kuondoka.
Hii ambayo imebaki ni mechi ambayo viongozi walimsihi, walimweka kitako na kumsihi, na baadhi ya watu kwamba walimweka kitako na kumsihi na kuambia kwamba wape mchezo huu kama ni heshima, lakini mchezo huu wanamuongopea. Hii ni kama danganya toto hii. Wasimfanye kuku la lala. Kilichobakia Benchika alikuwa asubiri tarehe 20, kwa sababu akisubiri tarehe 20 maana profile yake inazidi kuchafuka, CV yake inazidi kudidimia. Kwa hiyo mimi nahisi alikuwa leo au kesho huyu mtu atafute safari aende. Ile timu kama ni kumfie, mfie Matola au mfie Mgunda. Yeye CV yake ni kubwa.
Walienda Zanzibar kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly, ikiwa ni maandalizi ya kambi ambayo walikwenda kuiweka kwa siku kadhaa, na wanarejea tena huko huko wakiwa na mchezo dhidi ya Yanga. Ipi siri ambayo ipo nyuma ya Simba na visiwa vya marashi ya karafuu, visiwa vya uchumi wa bluu, visiwa ambavyo vimebarikiwa rasilimali nyingi ikiwemo Zan Fast Ferries?
Kwa kweli hii klabu kwa sasa haina facility yoyote. Kwa hiyo viongozi wanahisi kwamba kuwachukua wachezaji na kwenda kuwaficha Zanzibar pengine kidogo inaweza ikapunguza hata idadi ya magoli, kwa sababu hakuna kambi.
Akumbe wamefichwa, sio kambi ile.
Kwa hiyo ni kwenda kufichwa, kwa sababu hapa na kawaida pengine labda ya kuuza mechi, wana kawaida ya kurubuniwa, kwa sababu sinajua ukame.
Kule wameenda kufichwa.
Sasa anaweza kacheza mechi mbili, anaweza kaidiwa pesa alafu hakuna malipo yoyote. Kwa hiyo ina maana hii ni kama kuwaficha kwamba wasio karubunika, wasidanganyike, pamoja na kwamba ana dhiki, pamoja na kwamba bado mishahara labda inasuasua, pamoja na kwamba labda mambo ni magumu, Lakini waendelee kustahimili. Ndio maana ameenda kuwaficha Zanzibar. Kule hakuna kambi ambayo labda wamepeleka kwamba kuna kujifua. Kwa ni kwenda kuwaficha tu. Hakuna chochote ambacho wanakwenda kukifanya Zanzibar zaidi ya kwenda kuwaficha. Mimi ninachoshukuru kwamba amenisaidia kupanda boti yangu Zanzibar Ferry, nimenufaika, nimepata nauli zao, kwa hiyo hakuna shida. Atakaporudi waendelee kutumia tena. Hiyo ndio kwa sasa ndio furaha yao na ndio furaha yangu mimi, lakini si uwanjani tena kwa sasa.
Vikao nimeviona Simba vimekalika, na tajiri anasema kwamba watu watulize nafsi, mambo mazuri yanakuja. Haiwaogopeshi wanayanga kuona tajiri Mo amekaa na wajumbe bodi ya wakurugenzi pale kuyajadili na kuyazungumza yale ambayo yanaisibu Simba kuelekea mechi hii kubwa ya tarehe 20.
Ile ni danganya toto. Ile ni danganya toto, na kwa vile watu wameshazoea kudanganywa, kwa hiyo wanaendelea kuchukuliwa na kukusanywa na kuendelea kupewa maneno ambayo kupewa ahadi ambazo hazitekelezeki. Wamekuwa wakichukuliwa na kudanganywa, lakini hakuna kipi ambacho wanaambiwa. Hawa watu kwa sasa wanafanya huku lalalala tu, lakini hakuna kipi chochote, hakuna ahadi yoyote ambayo anapewa inatekelezeka. Kwa hiyo kwa mwaka huu unaona kwamba wasisikilize kikao chochote wala wasisikilize habari yoyote. Huu mwaka umeshaisha, umeshapita. Kama itawezekana waangalie mwakani labda, aidha kwa kutafuta viongozi ambao wanaweza kusimamia timu au kwa kutafuta mfadhili mpya ambaye anaweza kuiendesha timu yao. Wakikosa mfadhili, hata GSM anaweza kuchukua hii timu akaiendesha, kwa sababu GSM timu anaitaka na tayari kama ako tayari anaweza kumpa GSM akawasaidia akalindia nafasi ya pili, kwa sababu hawezi kupata nafasi ya kwanza. Hata GSM akichukua nafasi ya kwanza itakuwa ngumu. Wanaweza kumpa GSM akalindia hata nafasi ya pili, kwa sababu wanakoelekea ni kubaya. Timu ndio inapoteza mwelekeo, mashabiki unaona kwamba tayari wameshasusia timu yao, hakuna hamasa yoyote mitaani, hakuna motivation yoyote ambayo amewekewa wachezaji, hakuna labda chochote ambacho kiendelea kwa mashabiki kwamba anapewa moyo kwamba waende uwanjani. Hadi sasa kwa upande wao tumeangalia tiketi, zimeuzwa tiketi mbili. Kwa upande wao ambao watakaa wao kumeuzwa tiketi mbili hadi muda huu ni tiketi mbili.
Mbili tu. Wewe Omari wewe. Tiketi vipi mbili tena na wakati kuna sold out na nini? Kwa hiyo wale ni wanayanga tu.
Hakuna sold out iliyoko ni ya wana Yanga. Viti ambavyo wamepewa hadi sasa tumeangalia kwamba kuna tiketi mbili zimeuzwa. Ukienda VIP B kuna tiketi moja, ukienda VIP kuna tiketi ya kuna complimentary ambazo wao viongozi ambao wanaingia bure. Ndio mpaka sasa zinaonyesha kwamba tayari zinakuja kukaliwa na hao viongozi, lakini si shabiki, si mtu yote ambaye kanunua tiketi kwa upande wa Simba. Ni tiketi mbili tu hadi sasa. Hakuna sold out ya sehemu yoyote. Sold out ni kwa upande wa Yanga peke yake hadi muda huu.
Buguruni wanazungumza nini? Tumalizie mwishoni tukiwa tunakwenda kufunga ungwe yetu hii ambayo tunazungumzia dabi kwa juma hili lote, toka tumeianza Jumatatu, leo tupo Jumanne mpaka itakapofikia siku yenyewe husika ambayo ni Jumamosi. Buguruni inasema vipi kuhusiana na mchezo huu wa Yanga dhidi ya Simba?
Hapa ni hamasa tu na mashabiki wote wanaonyesha kwamba ni watu ambao wana furaha na mashabiki wote wanasubiri tarehe kwa hamu, kwa sababu hii siku inaonekana kwa mashabiki wa Yanga wanasubiri kwa hamu, na hakuna shabiki Yanga ambaye atakosa uwanjani. Hii ni siku ambayo ni sherehe. Tunasimamisha tena mnara, alafu tunaongeza tena mbili. Ina maana mwaka mmoja timu itakuwa imefunga magoli 12. Imeshafungwa 5 na hii itakuwa 7, ina maana ni 12. Tulikuwa tunasubiriana FA kule, FA ndo ameshtuka amejitoa kule. Angeingia na kule FA na watu wakutana naye, kwenda kwa angekula 5. Ina maana msimu huu hii timu ingekula goli 17 kwa muda wa msimu mmoja. Ina maana ingekuwa ni historia na hii ingeandikwa, lakini kule amestuka, ameona kwamba huku nishapigwa 5, nikiingia na huku nikipigwa 5 na mechi inayofuata nikipigwa 5 itakuwa ni aibu. Kwa hiyo kule amestuka, amejitoa, aibakisha hii mechi yetu ya tarehe 20. Kwa hiyo hii kama ataleta timu hatumwacha, hatutamuonea huruma. Hataona kwamba labda yeye ni mbovu, kwamba labda yeye kwamba tayari anasuasua, hataona kwamba labda watagombana. Sisi wakigombana watajuana wenyewe. Tunajua kwamba hii ni dabi, lakini pia nao wana dabi yao. Mashabiki wana dabi yao. Ikimaliza dabi kwa dabi ya mashabiki na viongozi wa Simba. Kwa hiyo hii nayo itachezwa baada ya mchezo kumalizika. Kwa hiyo hii dabi lazima na nyinyi mfuatilie. Utakapomaliza mechi yetu, mfuatilie dabi ya mashabiki wa Simba na viongozi wao. Hii dabi itakuwa ni ya moto. Kwa hiyo muwe makini na muwe mnaifuatilia kwa hali na mali. Kwa chochote ambacho mtu akipata nasi mtujuze.
Mimi nikushukuru sana Omari.
Shukrani sana ndugu yangu Jafet, na kwa bahati mzuri au mbaya hii tarehe 20 sijui nitakupatia wapi au sijui tutakutana wapi, kwa sababu ukimaliza mchezo lazima tukutane tukijaliwa.
Simu zipo na ziite,
Kwamba Kwamba tujadili kilichoendelea. Inshallah ndugu yangu Jafet, nashukuru sana kwa kukutana hapa na nakutakia mafanikio katika kazi yako hiyo uandishi.
Amin.
Lakini pia na sisi Zanfas Ferry tutaendelea kuwa na nyinyi waandishi wa habari, tuendelea kuwa pamoja na inshallah tutaomba uongozi Zanfas Ferry mtumie usafiri wa Zanfas Ferry kuelekea Zanzibar kule ili kwenda kuleta hamasa kwa baadhi ya mashabiki wengine wa Yanga.
Naam, naam. Naam, naam. Hilo limepita.
Tunakuwa ili limeshapita,
Uongozi tu walitie tiki nasi tutafanya vile ambavyo mtataka.
inshallah tutaongea na uongozi kwa vile mmekuwa mkitusapoti kwa kila hatua na tuko na nyinyi, kwa tuomba viongozi watusaidie ili nanyi muweze kufika Zanzibar kwenda kuichambua Yanga yetu visiwani kule.
Mimi nikushukuru sana kaka.
Inshallah bana. Thank you.